Chama cha Jubilee kupitia viongozi wa chama hicho kimemsuta naibu rais William Ruto kikidai alipanga njama ya kumhangaisha Rais Kenyatta katika awamu yake ya kwanza na kusababisha kutofanikishwa kwa miradi ya serikali. Pia viongozi hao walimtaka naibu rais kuelezea alikotoa mali yake.
Baada ya mkutano uliowajumuisha baadhi ya viongozi kutoka chama cha Jubilee, katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju alielezea mustakabali wa chama, hasa kumhusu naibu rais na uamuzi wake wa kuipigia debe chama cha UDA ilhali yeye ni naibu mwenyekiti wa Jubilee. Na huku ikiwa bayana kuwa ndoa ya kisiasa kati ya Rais Kenyatta na naibu wake ilikuwa imetibuka, Tuju alimfokea naibu rais akimlaumu kwa mabaya yaliyokumba serikali ya Jubilee tangu uchaguzi wa mwaka 2013.
From when the deputy president took office in 2013, he demanded proposing half the cabinet. That is when the rain started beating us.
Tuju aliyekuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee alidai kuwa Ruto alimhujumu rais katika awamu ya kwanza ya uongozi.
It is an open political secret that in the first term of the presidency of President Uhuru Kenyatta, the deputy president, William Ruto, possessed some quote unquote political blackmail stock options that he used to his great personal advantage. The blackmail stock options expiry date was immediately after the 2017 elections. The battery died after the handshake because the numbers game and the blackmail of withdrawal of tribal numbers lost political potency at that time.
Na siku chache baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kumwaga mtama kuhusu mali ya naibu rais, hii leo suala hili pia lilichipuka.
By his own account, the deputy president is on video record when he told Kenyans that he was worth 100 million Kenya shillings sometime in the year 2015. In the intervening 7 years, he has worked very hard in his businesses, and now, therefore, he has assets like choppers, hotels, and land worth billions of shillings.
Na baada ya matamshi ya Matiang'i kuhusu mali ya Ruto, baadhi ya wafuasi wake walionekana kwenye mitandao ya kijamii wakimtaka waziri huyo kufichua mali ya rais na familia yake, suala linaloonekana kuwa kera wengi.
Most of the vitriol directed at the person and family of the founding father of our nation, Mzee Jomo Kenyatta, who is not here to defend himself. As a party, we are sending the Deputy President William Ruto a public message that we will not countenance his venturing into crossing this line of referring to the family of the president, the late President Mzee Jomo Kenyatta. He must call his goons to order.
Suala la sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer pia yalizungumziwa.
The deputy party leader and the deputy president told Kenyans that only 7 billion shillings had disappeared. His own daughter was the deputy ambassador in Rome at that time. To our knowledge, this money has never been returned by the Italians.
Huku dhoruba iliyokuwa ikitokota ndani ya chama cha Jubilee ikiwa imesababisha chama hicho kuvunjika, mvutano baina ya rais na naibu wake ukikithiri, mawimbi makali yanatarajiwa katika uwanja wa kisiasa ikiwa imesalia tu takriban mwaka mmoja hadi uchaguzi ujao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Na kufikia sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa naibu wa rais William Ruto kuhusu matamshi hayo ya viongozi wa Jubilee. Ila katika mtandao wa Twitter, Ruto aliweka ujumbe wa kuwashukuru wale wanaomuunga mkono.